Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ustaz, mimi nataka kuzungumzia kuhusu ile masuala ya nani ya usiku,
Sauti kidogo. Toa sauti kidogo.
ile darasa la usiku.
Naam. Itikafu ya Jumamosi.
Naam, ile naona wanafunzi wengi naona bado wako hawaji. Tungependa wawepo wanafunzi wengi zaidi.
Mashaallah. Jambo zuri. Inshallah, jambo zuri. Tutajitahidi kuifanyia kazi.
Tosha wazazi, ndio wazazi.
Mashaallah. Asante, wajazakumullahu khair. Mzazi hapa ametuzungumzia, mara nyingi kwenye grupu ya wazazi tuna share masala ya watoto kukaa itikafu, na kwa nini tumeweka itikafu? Kwa sababu muda wetu wa masomo uko mchache sana, manake ni almost 1 hour na something kidogo tu. Sasa mara nyingine tuna haja ya kuwapa dozi kubwa kutokana na changamoto wanaoiface katika jamii, hasa wale watoto wakubwa wakubwa. Ndio maana tukawawekea hii program ya itikafu kwa wiki mara hiyo mara moja tu. Sasa kama anavyosema mzazi, ni kweli attendance haijaridhisha hivyo, na ukitaka kujua kwamba hii tumelenga kuisaidia jamii, hatu specialize kwamba ni watoto wetu tu, wale watoto ambao watakaoweza kuhudhuria tunawakaribisha madarasa nyingine, na alhamdulillah wanajitokeza watoto wa namna hiyo madarasa mbalimbali wanaweza kuja, lakini watoto wetu hapa bado ule mwitikio wao mchache. Naona kutokana na labda mazoea wazazi waliokuwa nayo, wanakuwa wanahofia, mtoto wangu mimi ataenda kulala nje itakuwaje na nini, lakini tunapenda kuwaaminisha wazazi kwa nyakati zetu na eneo hili tulikuwa nayo, tunahitaji kushirikiana baina ya mzazi na mtoto. Saa nyingine mtoto akifika, mzazi anapewa taarifa kwa mtoto wako amefika, tunafanya screenshot, tunawatumia wazazi, na pia tuna communicate kwa sura ya kawaida kwa bwana mtoto amefika fulani na fulani, tunafanya attendance, yani mradi kufanya mazingira kwamba watoto wetu wapate malezi. Na hili sasa tujitolee, kwa sababu wakati wetu umekuwa na mlipuko sana wa machafuko ya maadili. Watoto wana mavepu sasa hivi wanavuta, ambao ndio wanaharibu akili, wanakuwa na guts. Anaweza yule mtoto ana ujasiri kiasi ambacho anasimama na mzazi wake au mwalimu wake kama mtoto mdogo mwenzie. Sasa ile ni madubasha yale wanaoletewa, tutawa protect vipi? Unawalea maisha. Sasa ile usiku tunavyotumia sisi huwa tunamfanya mtoto ana inculcate yeye mwenyewe yale masomo. Yaani kwamba fungua hadithi, fungua aya, angalia, tunawekea visa, anapata kuingia hofu sababu anaona yeye mwenyewe. Ama ile kipindi cha magharibi na isha ni mara nyingi ni lecture tu kumfikishia mtoto ashike, tumuone amefahamu basi. Kwa hiyo inshallah tunaomba kama mzazi alivyotukumbusha, wazazi tuwe organize zaidi, na alhamdulillah kwa watu ambao wanapewa chakula hapa, hata karibu wakitaka, watu wamejitolea katika viongozi wetu na wengine muhsini wamejitolea kuwa kwamba watoto waleleke katika sunna, ndio maana baadaye kutakuwa na muda wa ziada. Allahu ta'ala alam. Nimkaribishe mgeni wetu rasmi naye atupe nasaha au atuambie chochote katika mambo yana.
Mkono.
Naam habibi.
Samahani hapo.
Ndio.
Swala la hawa watoto wa darasa la 7, darasa form 2 na form 4 tunawasaidia vipi?
Naam.
Kwa sababu shule sasa hivi wanawabana sana. Mimi huyu wa kwangu darasa la 7 narudi saa 1:30.
Ndio. Ndio.
Hiyo hata akifika yani ule muda mwingine wa chakula tayari naye anasinzia pale pale.
Sawa sawa.
Na kiukweli haji madrasa. Na wanamzuia mpaka Jumapili.
Sawa sawa.
Sitaki hata kusema uongo, anasoma Diamond mpaka Jumapili.
Sawa sawa.
Yaani ile Qur'ani nini kipindi hichi anaikosa.
Sawa sawa.
Inaniuma kwa sababu naona wenzake wanasogea.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa hawa tutawasaidia vipi?
Sawa sawa.
Hawa wengine wa form 4, wa form 2 na hisi wanabanwa banwa kwenye hizi siku hizi.
Sawa. Kwa sasa hivi hatuna jawabu rasmi kwa sababu hatujaanza ile programu ambayo ya madarasa ya hapa hapa. Ingekuwa tumeanza tungesema tuwapangie muda fulani waje, lakini tuna nia kwamba Jumamosi Jumapili tuanzishe, lakini ndio umesema watoto wengine mpaka Jumamosi Jumapili. Kwa hiyo sasa hivi kujisaidia, tunaweza akajikalifisha lau hii program ya Jumamosi usiku akaja, kuna walimu tunawapangia, kama kuna mtoto mmoja tunampangia mwalimu anamsomesha Qur'ani kwanza, wakati wenzake wanapumzika, anasomesha Qur'ani, kisha na yeye baadaye akimaliza almost 1 hour anapumzika, kisha ndo anaendelea masomo ya kawaida. Sasa kwa sasa hivi hatuwezi kulijibia mpaka tutakuwa tunajipanga, tunalifikiria, kwa sababu tushalileta kwetu, tutalifikiria inshallah tuweze kupata utatuzi wa hilo. Shukran sana kwa kutupa fikra hiyo.